Naomba Raila Amolo Odinga, president wetu, asidanganywe aingie serikali. Juu akiingia serikali, sisi kama wananchi tutaumia. Juu juzi kulikuwa na dialogue yenye tulikuwa wana negotiate na baba, yenye president mwenye anajiita president ndiye aliita dialogue hiyo. Alafu baba akasimamisha maandamano wiki moja, sasa hii ameongeza mafuta. Hata mi leo nimestuka sana, lakini mi nataka kuambia baba hakuna dialogue. Mi naomba baba atoe, atuambie leo tuingie barabara. Tafadhali tu Raila Amolo Odinga, kama utanisikiza, toa katiba, ongea leo tuingie barabara, hata kama ni kesho. Juu wananchi sahii wanaumia. Ruto tumeshindwa kuelewa what is bottom up. Sahii sijui ni up to bottom. Na ulikuwa umesema sisi kama watu wa Asla, ukiweka Bible chini hivi vitu zitakuwa chini. Kuna wenye wajaenda kwa nyumba siku nne, juu hawana hata chakula. Sasa mimi nakuomba Raila Amolo Odinga, tuambie kesho tuingie kwa barabara, na saa hii usisimamishe maandamano juu Raila Amolo Odinga in case aingie serikali, wananchi wataumia, tutaumia kama wananchi. Na Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza mi nataka Martha Karua arudi Kirinyaga, Kalonzo Musyoka arudi huku, Olekina arudi huku, wakuachie Nairobi Asaul, ndio kila mtu aingie barabara, si ati Wajaluo ndio wanaingia barabara peke yao. Mimi kama mbunge wa Manyatta, isikuwe ni sisi ndio tunaingia kwa barabara ati si unaona hao ni Wajaluo wanatoka barabara, na wakati vitu zimeshukishwa sisi wote tunafurahiaga. Nataka kuongea Shakahola. Shakahola, nataka kukuomba Kindiki, unatumiwa kama tishu na William Samoei Ruto, na sio siri. Huwezi kataza Raila Amolo Odinga, the former prime minister of Kenya, kuingia Shakahola kuona tu mwili, mwili tu kuona. Alikuwa anaenda kuiba mwili mwenye amekufa, unamkataza asiingie.
Hiyo si haki, si haki, si haki.
Hiyo sio haki, hata ni madharau.
Anastahili aingie juu, si ni mtu kama huyo.
Aingie. Hiyo ni madharau,
Hata wewe ukitaka kwenda huko, si ni watu wako,
hiyo ni madharau. Kindiki, baba ni mkubwa, baba ni mkubwa hapa Kenya.
si ni watu wenu.
Is a former prime minister.
Nikuulize aje? Kwani kuna watu, kwani wewe ukiwa Mjaluo si mtu wetu wa Kenya? Wewe si Mkenya?
Mimi ni Mkenya,
Na sasa kwani kwenda kuona Mkenya mwenzako, kwani shida iko wapi?
ndio nashindwa. There is something they hide there.
Shida iko wapi? Kuna kitu yenye inastahili kuangaliwa iliyojulikana aje.
Kuna chenye wanaficha hapo na serikali there is a behind.
Shida ni nini? Shida ni nini iko hapo? Shida ni nini ilikuwa hapo?
Ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa.
Shida ilikuwa nini?
Ongea hapa.
Shida ilikuwa nini? Mtu kwenda kuona watu wakiteseka juu watu wote.
Kuona mwili.
Rais ako na maneno mingi zenye yenye anafanya mambo ya nje na nini na kukopa na vyenye anataka kutekeleza nchi, lakini si ati hii wengine wenye wako hapa nje, wengine bado hata wao wanaona nchi, ama kweli mawongo, wanaona nchi hata wao. So huyu Prime Minister Raila Odinga alikuwa ameenda kuangalia what is going on. 100 people si mtu mmoja kifo, si more than si kitu ya kuchezea.
Nasikia 100, nasikia kuna 600 people there.
100 peoples.
Wao wamekuamia 100.
Hata unaweza kuta plot mzima haina 100 peoples. True. More than 100 people. Si kitu ya kuchezea. So we need to know. Na tutajua aje kama huyo mwenye anatujulishaga maneno hakuingia hapo? Tutajua aje? Tutajua aje? We need to know. Hakuna hao watu hawakuwa wanakuliwa kama mbuzi. Hao watu hawakuwa nini? Walikuwa hawakuwa wakichinjwa. Hakuna mtu mwenye anaweza kaa njaa mpaka akufe. Nani huyo? Anawezaje kuwa mjinga hivyo? Hakuna. There is something they hiding us. Ikuwe ukweli na ionekane na ionekane na ionekane. Ionekane mbele ya watu. Ionekane. Yeah.
Nataka kuongezea mali, naomba Raila Amolo Odinga, president wetu, asidanganywe aingie serikali. Juu akiingia serikali, sisi kama wananchi tutaumia. Juu juzi kulikuwa na dialogue yenye tulikuwa wana negotiate na baba, yenye president mwenye anajiita president ndiye aliita dialogue hiyo. Alafu baba akasimamisha maandamano wiki moja, sasa hii ameongeza mafuta. Hata mi leo nimestuka sana. Lakini mi nataka kuambia baba, hakuna dialogue. Mi naomba baba atoe, atuambie leo tuingie barabara. Tafadhali tu Raila Amolo Odinga, kama utanisikiza, toa katiba, ongea leo tuingie barabara, hata kama ni kesho. Juu wananchi sahii wanaumia. Ruto tumeshindwa kuelewa what is bottom up. Sahii sijui ni up to bottom. Na ulikuwa umesema sisi kama watu wa Asla, ukiweka Bible chini hivi vitu zitakuwa chini. Kuna wenye wajaenda kwa nyumba siku nne, juu hawana hata chakula. Sasa mimi nakuomba Raila Amolo Odinga, tuambie kesho tuingie kwa barabara. Na saa hii usisimamishe maandamano. Juu Raila Amolo Odinga in case aingie serikali, wananchi wataumia. Tutaumia kama wananchi. Na Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza, mi nataka Martha Karua arudi Kirinyaga, Kalonzo Musyoka arudi huku, Olekina arudi huku, wakuachie Nairobi Asaul. Ndio kila mtu aingie barabara, si ati Wajaluo ndio wanaingia barabara peke yao. Mimi kama mbunge wa Manyatta, isikuwe ni sisi ndio tunaingia kwa barabara. Ati si unaona hao ni Wajaluo wanatoka barabara. Na wakati vitu zimeshukishwa, sisi wote tunafurahiaga. Nataka kuongea Shakahola. Shakahola, nataka kukuomba Kindiki. Unatumiwa kama tishu na William Samoei Ruto, na sio siri. Huwezi kataza Raila Amolo Odinga, the former prime minister of Kenya, kuingia Shakahola, kuona tu mwili. Mwili tu kuona. Alikuwa anaenda kuiba mwili mwenye amekufa. Unamkataza asiingie.
Hiyo si haki.
Hiyo sio haki.
Si haki. Si haki.
Hata ni madharau.
Anastahili aingie juu si ni
Aingie.
Hiyo ni madharau.
mtu kama huyo. Baada wewe ukitaka kwenda huko, si ni watu wako,
Hiyo ni madharau. Kindiki, baba ni mkubwa. Baba ni mkubwa hapa Kenya.
si ni watu wenu.
Is a former prime minister.
Nikuulize aje? Kwani kuna watu, kwani wewe ukiwa Mjaluo si mtu wetu wa Kenya? Wewe si Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Na sasa kwani kwenda kuona Mkenya mwenzako, kwani shida iko wapi?
Ndio nashindwa. There is something they hide there.
Shida iko wapi? Kuna kitu yenye inastahili kuangaliwa iojulikana aje.
Kuna chenye wanaficha hapo na serikali there is a behind.
Shida ni nini? Shida ni nini iko hapo?
Ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa.
Shida ni nini ilikuwa hapo? Shida ilikuwa nini?
Ongea hapa.
Shida ilikuwa nini? Mtu kwenda kuona watu wakiteseka juu watu wote.
Kuona mwili.
Rais ako na maneno mingi zenye yenye anafanya mambo ya nje na nini na kukopa na vyenye anataka kutengeneza nchi, lakini si ati hii wengine wenye wako hapa nje, wengine bado hata wao wanaona nchi, ama kweli mawongo, wanaona nchi hata wao. So huyu Prime Minister Railaodinga alikuwa ameenda kuangalia what is going on. 100 people si mtu mmoja kifo, si more than, si kitu ya kuchezea.
Na sio 100, nasikia kuna 600 people there.
100 people,
Wao wamekwamia 100.
hata unaweza kuta plot mzima haina 100 people, true, more than 100 people, si kitu ya kuchezea. So we need to know, na tutajua aje kama huyo mwenye anatujulishaga maneno hakuingia hapo? Tutajua aje? Tutajua aje? We need to know. Hakuna hao watu hawakuwa wanakuliwa kama mbuzi. Hao watu hawakuwa nini, walikuwa hawakuwa wakichinjwa. Hakuna mtu mwenye anaweza kaa njaa mpaka akufe. Nani huyo? Anawezaje kuwa mjinga hivyo? Hakuna. There is something they hiding us. Ikuwe ukweli na ionekane na ionekane na ionekane mbele ya watu, ionekane. Yeah.